Gilly Bonny Online TV.
Kombe la IFA Azam Sports Federation Cup, mabingwa watetezi klabu ya Yanga ameibuka na ushindi tena kwa mara nyingine dhidi ya Azam FC. Nataka utuambie kile ambacho umekiona kwenye mechi ya leo kinaakisi msimu wa namna gani?
Msimu ulikuwa ni msimu wa aina yake kwa sababu tumeshuhudia timu zikipambana kadri ya wanavyoweza, lakini haikuwa bahati kwao kwa sababu Young Africans, naweza nikasema kwamba katika kujipanga huko kwa hizo timu nyingine, Yanga ilijipanga vizuri zaidi. Kwa sababu tukianza kuzungumzia issue ya kujipanga kwa klabu ama timu, ina maana kwamba tunazungumzia usajili. Kwa hiyo Young Africans wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwenye swala la usajili, na ndio maana leo hii tutawaimba baadhi ya wachezaji ambao wameifikisha klabu hapa ilikofika. Kwa hiyo kwa msimu kiukweli changamoto hazikosekani. Zilikuwepo changamoto nyingi sana kwenye swala la waamuzi, kwenye swala la kiutendaji. Tumemsikia pia mtendaji mkuu wa bodi ya ligi amezungumza vitu vingi sana ambavyo kiukweli ukianza kuviakisi ama kuchambua kimoja kimoja tunaweza kuchukua muda mrefu sana, lakini naamini kwa haya ambayo wameyaona na changamoto ambazo zimejitokeza kwa msimu huu, basi itakuwa ndiyo maboresho ya misimu hii ambayo inakuja mbele yetu. Kwa hiyo tuwaombee kheri waweze kusimamia taratibu na kanuni zote ambazo wenyewe kwa makubaliano yao wanayapanga, na uzuri ni kwamba wanatoa pia nafasi kwa wadau mbalimbali, waandishi wa habari na watu wengine ambao wakiwa ni katika serikalini ama hata nje ya serikali waweze kutoa maoni yao kuhusiana na kanuni hizi, ili basi tuweze kupata kanuni ambazo sio baadaye tena mnaanza kushikana mashati na kuona kwamba labda kanuni hazistahili ama hazifai na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niwapongeze wale wote ambao wameweza kufanikisha msimu huu kuweza kumalizika, kwa maana ya TFF, bodi ya ligi, lakini pia klabu zote ambazo zilikuwa zinashiriki ligi, lakini pia hata haya mashindano ya Azam Sports Federation.
Umeshuhudia fainali Young Africans dhidi ya Azam FC, umekuja katika uwanja wa Mkwakwani.
Ndio.
Ilikuwa ni fainali aina gani kwako? Imestahili kuwa na hadhi ya fainali kama ambavyo tumetazama?
Kiukweli imestahili, hauwezi ukasema kwamba haijastahili kuwa na hadhi ile kwa sababu limepatikana bao moja tu. Tungeweza kushuhudia mabao mengi labda kwa upande mmoja na ndo mtu angeweza kuwa bingwa, lakini kupatikana kwa bao moja tu ambalo Musonda aliweza kulipata kwa takriban dakika 12 kama si 13, hilo ndo ambalo limeweza kukaa mpaka dakika 90. Tunashuhudia Yanga anatawazwa kuwa bingwa. Kwa hiyo Azam FC waliweza kujitahidi kwa nafasi yao kama ambao waliweza kufika katika fainali hii ya Azam Sports Federation, lakini bahati haikuwa kwao. Tumeona nafasi kadhaa wameweza kuzipata, lakini hawakuweza kuzitumia vizuri. Umaliziaji ulikuwa mbovu kwa upande wao, lakini itoshe kusema kwamba Yanga amejidhatiti kila idara na alikuwa anatamani sana kupata ushindi kwa maana ya ubingwa wote, wasiache hata ubingwa mmoja kwa msimu huu, na ndicho ambacho amefanikiwa kukifanya pia. Mpaka dakika 90 zinamalizika, tunaona kabisa kwamba kulikuwa na mivutano ya hapa na pale, wachezaji wanajitoa, lakini mwisho wa siku Yanga amekuwa bingwa.
Azam FC wana muda mrefu hawajacheza fainali ya Azam Sport, lakini pia kuchukua kombe la ligi, medali pia imekuwa changamoto. Ni kama msimu huu wamepata kitu ambacho wataanza nacho msimu ujao.
Of course yes, tunaona wachezaji ni wazuri sana wa Azam FC, wanajitoa, wanapambana mpaka tone la mwisho, lakini wamekutana na klabu ambayo tayari ina experience kubwa zaidi ya kwao, tunaweza tukasema hivyo. Wameshashiriki mashindano ya kimataifa, wamejua ile raha ya kufika fainali ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini hata Azam FC wenyewe wameingia kwenye hii fainali, sio kwamba walikuwa hawana uoga na Young Africans. Hata kama Mayele amekosekana, hata kama Aziz Ki amekosekana na Moloko na wachezaji wengine ambao labda huenda hawakuanza kwenye mechi hii na wengi walitamani kuwaona, lakini itoshe kusema pongezi sana kwa kocha Nasri Nabi ambaye ameweza kuifikisha Young Africans hapa ambako imefika, pamoja na benchi lake lote la ufundi na viongozi pia wa Yanga ambao wameweza kufanikiwa kuifikisha timu hapa ilikofika. Pongezi pia kwa mashabiki, tumeona wametoka sehemu mbalimbali Tanzania kuja hapa Tanga Mkwakwani kuishuhudia fainali hii. Kwa hiyo tutoe tu pongezi. Yaani sasa hivi ni pongezi tu kwa Yanga ambao wameweza kufanikisha hili ambalo walilitamani. Wamefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, wamechukua ubingwa wa ligi kuu, wanakuja wanachukua tena ubingwa wa Azam Sports Federation. Kiukweli ni jambo kubwa sana na pongezi kwao.
Tunu Hassan Shenkome, wewe hapa Tanga ni nyumbani kabisa, kuwa sehemu ya kuripoti mechi ya finali ya Azam Sports Federation Cup ukiwa nyumbani kwako, hii ina maana gani?
Yes. Ndio. Ina maana kubwa, ina maana kubwa kwa sababu unakuja kuishuhudia timu ambayo Naweza nikasema imekuwa bora zaidi kushinda hata misimu mingine iliyopita, kwa sababu hatukitarajia Young Africans kama ingeweza kufika katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini wameweza kufanikiwa kufika katika hatua hiyo ambayo hata wenyewe imekuwa ni historia kubwa sana kwenye maisha yao ya soka. Lakini pia nimekuja kuwashuhudia mabingwa wa ligi kuu, nimekuja kuwashuhudia mabingwa tena wa Azam Sports Federation. Kwa hiyo imekuwa ni jambo kubwa sana, jambo ambalo kiukweli kila mmoja angetamani, lakini wengine inawezekana hawakuweza kufika. Lakini kwa sisi ambao tumepata nafasi kuja hapa kuishuhudia, na kama pia ni mwandishi wa habari, imekuwa tu ni sehemu pia ya historia na sehemu pia ya kazi yangu ambayo naifanya kila siku.
Kuna swali aliulizwa sana. Kumradhi. Kuna swali aliulizwa sana kwa sababu labda ubora wa klabu ya Yanga.
Ndio.
Ni maeneo gani